Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, leo ni siku ya darsa ya USUULUL-FIQH katika kitabu chetu kiitwacho Al-Imta'ul Uqul bi Rawdatil Usul, na leo tuko katika topic inayosema alkitab. Tulitazame neno alkitab. Huwa fi lugha, nalo neno hili katika lugha, maakhudhu min alkutubi, limechukuliwa kutoka kwenye neno kutubi. Wa huwa aljamu, nao ni wingi. Wa fil istilahi, na katika makubaliano ya wanawachuoni wa USUULUL-FIQH juu ya hili neno alkitabu, huwa alquranu, nayo ndiyo Qur'an. Ukisema alkitabu maana yake alquran. Walquranu fi lugha, na neno Qur'ani katika lugha, masdaru qaraa, ni masdari ya neno qaraa. Qaraa yaqra'u qur'ana. Wa fil istilahi, na katika makubaliano ya wana wachuoni wa USUULUL-FIQH, wao wameliarifisha neno kitabu wakasema huwa kalamullahi ta'ala, nayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu, almunazzalu ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, almanqulu ilaina tawaturan, yaliyonakiliwa kwetu sisi hali ya kuwa ni mutawatir, kwa idadi ya mutawatir, idadi isiyokuwa na shaka. Almujizu biaksari surati minhu, yenye kuhemeza kwa sura fupi zaidi kutokana nayo hiyo Qur'an. Maana ya kuhemeza, hakuna mwenye kuweza kuleta hata mfano wa sura fupi. Ichaguliwe sura fupi kuliko zote ndani ya Qur'ani, aambiwe alete mfano wake, hawezi. Kwa hiyo almujizu biaksari surati minhu, ni yenye kuhemeza kwa sura fupi zaidi kutokana na hiyo Qur'an. Almutaabadu bitilawatihi, ni yenye kuabudiwa kwa kisomo chake. Yani mtu akisoma Qur'ani anahesabika kuwa amefanya ibada na anaandikiwa thawabu. Hii ndiyo maana ya alkitabu kwa istilahi ya wanawachuoni wa USUULUL-FIQH. Waqala qaumun, na wakasema baadhi ya wanawazuoni wengine, alkitabu ghairu lqurani, kitabu si Qurani. Yani maana ya neno kitabu si Qurani. Wengine wakasema hivyo. Wa hadha batilun, na hoja hii au na kauli hii ni kauli batili bwana, sio kauli ya kweli. Liqaulihi taala, kwa ushahidi wa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa idh sarafna ilaika nafaran minal jinni yastami'una alquran, nakumbuka tulipolileta kwako ewe Muhammad kundi la majini likaisikiliza Qur'ani. Thumma hukiya annahum, kisha ikaelezwa kutokana na wao hao majini, annahum qalu, ya kwamba wao walisema, liqaumihim, kuwaambia jamaa zao, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, hakika sisi tumekisikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa. Na kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa ni Qur'ani. Wakasema hivyo hivyo kwa sababu kule mwanzo walisema Mwenyezi Mungu anasema wa idh sarafna ilaika nafara minal jinni yastami'una alquran. Allah akataja Qur'an, na waliposikiliza wakasema inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, Hakika sisi tumekisikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa. Ikaonekana kwamba kumbe kitabu ndio Qur'ani. Waqalu, na wakasema, inna sami'na Qur'anan ajaba, hakika sisi tumeisikia Qur'ani ni yenye maajabu, ni yenye kustaajabisha. Fadalla ala anna alkitaba huwa alquran, kwa dalili hizi ikajulisha juu ya kuwa neno kitabu ndio Qur'ani yenyewe. Kwa hiyo unaposema alkitabu maana yake alquran. Tutazame alqiraatu shadhatu walihtijaju biha, qiraa ambacho ni shadha na kusimamisha hoja kwa qiraa hicho. Hiya allati lam tunqalu ilaina bitariqi tawatur, qiraa hicho ni kile ambacho hakikunakiliwa kwetu sisi kwa njia ya mutawatir. Ka qiraati Ibni Mas'udi, kama vile qiraa cha Ibni Mas'udi aliposoma fasiyamu thalathatu ayami mutatabiati, aliposoma hivyo. Wanahu, na mfano wasariqu wasariqa faqta'u aymanahuma, yeye kasoma hivyo. Sasa hiki qiraa kinaitwa shadha, yani kimetofautiana na kile kilichonakiliwa hali ya kuwa ni mutawatiri, ndio maana chenyewe kimeitwa kuwa ni qiraa shadha. Wakad ikhtalafa alulamau fil ihtijaji biha, na kwa hakika wamekhitalafiana wanawachuoni katika kukisimamishia hujja kisomo hicho. Faqala qaumu, wakasema baadhi ya wanawazuoni, laisat bihujja, kisomo hicho si hoja, kwa sababu ni qiraatun shadha, lihtimali an yakuna madhhaban lisahabii, kwa kuhtamili au kwa uwezekano ya kuwa inawezekana hayo yakawa ni madhehebu tu ya swahaba, kwa hiyo haiwezi kuwa ni hoja. Wasahihu, na kauli iliyo sahihi, annaha hujjatun, ni kwamba qiraa hicho ni hoja, wa annaha tajri majra al-akhbari, na kwamba kisomo hicho kinapita yale yale mapito ya habari, kwani habari akitoa sahaba si unaweza ukaifanyia kazi. Kwa hiyo na qiraa ambacho ni shadha kinapita mapito yale yale ya akhbari. Leo tutaishia hapo, lakini Allah jalla jalalu akituwafikia, darsa inayofuata itakuwa alhaqiqatu walmajaz. Tutazungumzia hakika na majazi. Kikubwa zaidi, ndugu mtazamaji, ikiwa wewe ni mpenzi wa darsa zetu hizi, usiache kusubscribe katika chaneli yetu Masjid Zainabu TV Nyashishi, kwani unapo subscribe utakuwa ndio mtu wa kwanza kupata notification mara tu tunapokuwa tumeweka darsa yetu, taarifa utaipata kupitia skrini yako ya simu. Lakini kingine, usiache kushare katika magrupu mbalimbali, yakiwemo magrupu ya Facebook na Facebook yenyewe, yakiwemo magrupu ya WhatsApp, lakini pia unaweza ukashare Instagram na mitandao mingine ya kijamii, kwani unaposhare darsa kama hizi wewe mwenyewe utapata thawabu. Kwa nini unapata thawabu? Kwa sababu umetoa faida kwa wengine. Kwa hiyo una fungu lako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah jalla jalalu atujalie taufiki, kwani yeye ni waliyu taufiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.